Kitabu cha Luka sura 17, Luka sura 17 ambayo mtakuwa na Biblia mtafungua. Kuna kisa cha wakoma 10. Kisa cha wakoma 10. Na Biblia inaeleza kwamba walikuwa wakoma 10 na Yesu akapita. Wakampigia kelele wakamwambia, "Ee Bwana mkubwa." Aya Luka 17 mstari wa 12. "Ee Bwana mkubwa, tunaomba utuponye ukoma." Yesu akamwambia hivi, enendeni. Yesu akamwambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kipindi kile, kwa maneno machache, ilikuwa watu wanapopata ukoma wanatengwa nje ya mji. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anapita karibu na wale wakoma nje ya mji kidogo, ndio akampigia kelele. Kwa hiyo akamwambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ilikuwa kawaida pia ukiponywa unarudi kwa makuhani kwenda kujionyesha. Lakini nataka nikupe tu pointi chache za msingi pale. Wakawa wanaenda kujionyesha, wale watu 10 wanaenda kujionyesha kwa makuhani. Wakiwa njiani ndipo walipopona ukoma wao, watu 10 wote. Lakini walipopona ni mmoja tu aliyerudi kutoa shukrani. Katika aya Luka 17 aya ya 17 mpaka 19 ndipo Yesu anauliza swali. Je, walioponywa sio wangapi? Hamjanipata? Naomba twende pamoja. Walioponywa je, ni wangapi? 10. Mbona ni mmoja tu aliyerudi kutoa shukrani? Sasa sikiliza, hii iko nje ya Biblia lakini naomba nikupe kidogo. Wale watu 9 ambao hawakurudi kutoa shukrani, historia inaonyesha ukoma wao uliwarudia. Na bahati mbaya au bahati nzuri zaidi, huyu aliyerudi kutoa shukrani alikuwa Msamaria. Na unajua wakati ule kusema Wasamaria na Wayahudi, maana yake Wayahudi walikuwa wanadharau sana Wasamaria kama watu wa mataifa. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo shukrani ina maana sana katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana sana ndugu zangu wapendwa. Naomba ushukuru. Sasa naomba nikupe vitu vichache ambavyo na sisi tutavitumia maishani kama kushukuru. Hata ukiwa pale nyumbani, ukila ugali ni sawa, wewe baba ndio ulitafuta hela, umeleta nyumbani pale chakula, lakini wababa mpo? Wababa mbona hivyo? Wababa mpo? Mungu awabariki. Umetafuta hela wewe, umeleta nyumbani, mama amepika chakula. Naomba nikwambie kitu fulani, labda ulikuwa ukitumii sana, maana watu wa kanda ya ziwa, na mimi natokea kanda ya ziwa, na watu wa kanda ya ziwa wakati mwingine wana ugumu fulani, lakini naomba nikushauri, ukimaliza kula mwambie mke wako au mama watoto asante kwa ajili ya chakula. Lugha za shukrani ni za muhimu sana katika maisha, ni za muhimu sana katika maisha. Lugha za shukrani zote, pole ni lugha ya shukrani, nisamehe ni lugha ya shukrani, nimekosea ni lugha ya shukrani, asante ni lugha ya shukrani. Kushukuru kwa kila jambo ina faida katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Yusufu aliuzwa na ndugu zake akiwa na miaka 17. Nimesema miaka mingapi? 17. Akaenda kutumika kwa Potifa miaka 10. Nimesema miaka mingapi? 10. Jumla ikawa mingapi? 27. Mke wa Potifa akampenda Yusufu, akataka kulala naye. Sio stori yangu hiyo. Kwa hiyo Yusufu akalazimika kufungwa gerezani miaka 3. Miaka mingapi? Sasa nisikilize, maana ndio kwenye pointi yangu. Ndio maana nimekupitisha kwa haraka sana tangu kitabu cha Mwanzo sura ya 30 nimekukimbiza mpaka Mwanzo sura ya 41, na pointi yangu itakuwa mstari wa 45. Kote huko Yusufu alikofanyiwa, aliuzwa akiwa na miaka 17, akawa anamshukuru Mungu, ndugu zangu wameniuza, lakini Mungu atanipigania, asante. Akaenda kwa Potifa, anamshukuru Mungu. Akafanya kazi kwa Potifa na akapata kibali, akiwa anamshukuru Mungu miaka 10. Akafungwa gerezani, anamshukuru Mungu. Sikiliza, napotaka kumaliza kisa hiki na kumaliza kingine. Alipokuwa gerezani, Yusufu anaonekana mwenye furaha kila siku, na hata watu wawili wakaota ndoto, anawaambia mbona mna huzuni? Wakamwelezea zile ndoto, Yusufu akafasiri. Hiyo sio pointi yangu ya msingi. Pointi yangu ya msingi ni hii, wakati namaliza. Baada ya miaka 3 kuisha akiwa gerezani, ndipo sasa mfalme Farao anaota ndoto na inaonekana kama amekosekana mtafsiri. Mmoja kati ya wale watu wawili ambao waliota ndoto akiwa gerezani alirudishwa ikulu.
Ndipo anamwambia Farao kwamba kuna mtu mmoja jina lake anaitwa nani? Oh, anaitwa nani? Yusufu. Ukimleta huyo atakutafsiria ndoto yako. Yusufu akaletwa. Yusufu alipoletwa akatafsiri ndoto ya Farao kwa kifupi. Sasa sikiliza faida za shukrani. Yusufu alimshukuru Mungu kote alikotokea, mpaka anakwenda gerezani anamshukuru Mungu, mpaka akiwa gerezani anapewa kuwa kiongozi wa wale wafungwa, yani wale manyapara, akiwa anafurahi. Na baada ya kumshukuru Mungu kiasi cha kutosha, anapata malipo ya shukrani. Mwanzo 41 mstari wa 49. Mwinjilisti, naomba unisaidie kusoma hapo ili kusudi nimalize hiyo, hapo nimalize na kile kisa cha mwisho kinachofuata. Akamwita Safnes Panea, twende.
Akamwoza Asenathi binti Potifa,
Akamwoza Asnath binti Potifa.
kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu, akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri.
Ndio. Inatosha hiyo haya tu ndio ishike na utaondoka naye. Faida za kuwa na kumshukuru Mungu wakati wote. Mungu anazirudisha zile shukrani tena kwako. Yusufu amekaa miaka 10 kwa Potifa, miaka 27. Ameenda kufungwa gerezani miaka 3 akiwa na miaka 30. Lakini Yusufu anatoka gerezani tu kwa sababu amejifunza kumshukuru Mungu kila siku. Anatoka gerezani, anaenda ikulu, anafika na yeye mfalme kwa kumshukuru, kumtafsiria ndoto, anampa mke bure. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu siku zote. Kuna faida za kushukuru. Uongozi wa shule ya SULLIVAN, Mungu awabariki sana kwa ajili ya ibada ya shukrani hii. Ina maana, na ninataka kuwahakikishia kuna matokeo makubwa katika shule hii kwa sababu mmekumbuka kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mungu rudisha shukrani. Yusufu anatoka gerezani, hana hela mahali, anafika ikulu kwa sababu ya tabia zake za kushukuru, anapewa mke, na haitoshi kupewa mke, anaambiwa utakuwa waziri mkuu. Tena wewe ndio unasimamia chakula, tena wewe utagawa chakula kwa mataifa yote, tena wewe ndio utakuwa msemaji wa mwisho. Ukisema no ni no, ukisema yes imekuwa nini? Mungu atubariki sana sisi wote. Tukijizoeza kumshukuru Mungu atatupa authority, atatupa mamlaka, atatupa madaraka. Tukisema no inakuwa no, na tukisema yes kwa utukufu wa Mungu inakuwa yes. Haleluya. Jifunze kutoa shukrani, jifunze kushukuru. Labda nimalize katika kitabu cha Wafalme sura ya pili, Wafalme wa pili sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 10. Naeleza kifupi tu kwa dakika mbili nimalize. Kuna mwana jeshi mmoja alikuwa anaitwa Naamani, jemedari. Alikuwa na nguvu sana, akateka na alikuwa na nguvu akateka na kuteka, lakini akachukua binti mmoja ambaye alifanya kazi pale kwake. Na kwa sababu mke wa huyu jemedari alikuwa mtu mzuri, na nina jambo la kusema hapo wakati nataka kumaliza. Alikuwa mtu mzuri. Wanawake, mkichukua hata wafanyakazi wa ndani, kaeni nao vizuri, msiwatese, kaeni nao kwa amani na Mungu atawabariki. Amekaa na huyu binti vizuri, ni mfanyakazi tu wa ndani, anamsaidia mkewe Naamani vizuri. Kwa sababu ya uhusiano mwema, yule binti akamwambia, unajua mama, sema niambie. Nikwambie kitu, sema niambie. Unajua mume wako kweli ni mkoma, lakini mimi na kitu, niambie. Huyu angekuwa kwetu kule Israel angepona. Angepona ponaje? Ambaye sio na wasiwasi. Yuko nabii kule, mtume aende na atapona. Sasa hicho kisa utakisoma mwenyewe katika Wafalme wa pili sura ya 5 aya ya kwanza na kuendelea. Lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba kwa sababu ya tabia za huyu mdada kushukuru na kwa sababu tabia za mke wa Naamani kushukuru, Mungu alilipa shukrani na Naamani akapona ukoma. Shukrani zinalipa. Shukrani zinalipa sana. Tujifunze kushukuru. Wakati ninapotaka kumaliza, ninarudia tena, ninawashukuru uongozi wa SULLIVAN, ninawashukuru wazazi kuitikia ibada hii, ni ya muhimu, lakini ninaomba niwatie shime, hata mnapoenda nyumbani kumbukeni kumshukuru Mungu asubuhi, mchana na jioni, kwa maana fadhili zake ni za milele.